Mungu anafurahia kutambuliwa. Kwa tunapoimba tunasema Bwana unastahili, Bwana unaweza, ni wewe uliwavusha bahari ya Shamu, ni wewe unayetenda mambo makuu kwenye maisha yangu. Unapomsifu Mungu namna hiyo inakuwa ni faraja. Maana sikiliza, mimi nina tabia ya kusifia watu, na saa nyingine unamsifia mtu anajipima, anaona hizi sifa anazonipa mchungaji kwa kweli haziendani na mimi, lakini anajisikia raha hivyo hivyo. Hata kama unatania anajisikia raha. Ikiwa hata ukisifiwa kwa uongo unajisikia raha, basi Mungu anafurahi anaposifiwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuimba na kusifu ni kumtambua Mungu, ni kuitambua nafasi yake, ni kuitambua thamani yake. Kama wewe ukisifiwa kidogo, wewe kusifiwa, wewe kusifiwa. Mimi nikisifiwa kwa kweli najisikiaga raha. Kwa hiyo sifa inaleta furaha. Kuna Mungu kutambuliwa, kuthaminiwa inaleta faraja. Unajua Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 3. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Haleluya. Jua Mungu ndiye aliyetuumba. Hiyo ndio recognition hiyo. Ili umsifu Mungu, jiangalie ulivyo. Alafu amini ya kwamba Mungu ndiye amekuumba. Jiangalie useme hivi vyote ni Mungu. Akili yote hii ni Mungu. Pambano yote hii, hata naweza kuamka asubuhi nikapambana, nimeenda kweli nimechoma viazi, lakini hata hii kuamka kwenda kukimbizana ni Mungu. Angalia, jiangalie, uangalie na wengine, utamsifu Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Kila mtu sikiliza, hata kama wewe ni maskini wa mwisho, jiangalie, mwangalie jirani yako. Wewe huwezi kuwa umemiss kila kitu. Yaani lazima kuna kitu uko nacho mwenzako hana. Ukishajiona hivyo, msifu Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kuniumba hivi. Asante hata kwa kuniweka hapa. Asante niko hai. Kumrecognize Mungu ya kwamba anahusika wewe kwa jinsi ulivyo. Haleluya.